Kidogo, kauongo kidogo si mbaya, lakini unajua hakuna dhambi ndogo na dhambi kubwa. I want to tell you that the blood of Jesus, it guarantees us protection. We can only overcome the evil one. We can only overcome the enemy and the world by the blood of Jesus. My question to you is, are you under the blood covenant? Kama hauko chini ya agano la dhambi, agano la damu, basi huu ni wakati mzuri wa kuingia chini ya agano la damu. Na hii damu ni damu ya mwanakondoo. Mungu akiona hii damu, hii damu inamsimamisha. Haijalishi ni ghadhabu gani. Wakati Mungu alitaka kumaliza nchi ya Israeli, akaua watu maelfu. Kilichosimamisha ghadhabu yake ni Daudi alipochukua wanyama akachinja kwa shamba la Arauna, akatolea Mungu dhabihu ya damu. Wakati Mungu alipotaka kuua Musa, ilibidi mwanawe akakatwa, akatairiwa, ndipo ghadhabu ya Mungu ikasimama. Wakati Mungu alitaka kumalizana na mwanadamu na kumuondoa kabisa, wakati alitenda dhambi, Mungu mwenyewe alichukua mnyama akachinja, akaona damu, hiyo damu ikarejesha uhusiano. Na ndio maana mimi na wewe tuna nafasi ya kuhusiana na Mungu tena, ya kuwa na amani na Mungu kwa sababu ya damu. Huyo mnyama aliyechinjwa sio mnyama mwingine bali ni Yesu Kristo. Na Yohana anasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aondoaye dhambi za mwanadamu. Behold the Lamb of God that takes away the sin of mankind. Are you under the blood covenant? May God bless you so much. Tutaomba na wewe. Asante.
Asante, asante mtumishi, asante kwa neno hilo, neno la kutia mtu moyo yule ambaye hajawahi weka ahadi na Mungu. Kuna mambo mawili hapa, kuna mwana wa ahadi ambaye ni Isaka na kuna yule ambaye sio ahadi ambaye ni Ishmaeli, na Mungu anajitambulisha sana na mwana ambaye ni wa ahadi. Kwa hivyo kuna watu wengi pengine wameishi pale maisha wanaishi tu, hawajawahi kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Na neno limetuambia kwamba ukiwa na Mungu kila jambo utakuwa, Mungu anapatikana upande wako, anaonekana kila wakati.
Kabisa.
Kwa hivyo nitakuwa tunacheza wimbo moja, tukirejea tutakuwa tunafanya maombi, lakini kama kuna mtu ako na hitaji, huu ndio wakati wako.
Kabisa.
Unapocheza huu wimbo, tuma ujumbe wako mfupi kwa 0768946252. Fanya hivyo kwa haraka haraka, nitakuwa napitia hizo jumbe kwa haraka tu, na mtumishi wa Mungu atakuwa naomba nasi. Popote ulipo, najua hili neno limekuwa la baraka kwako. Kuna mtu ameishi kwa kuteseka teseka, hajui ni kwa nini. Kuna uhusiano ambao haujakamilika, uhusiano wako wewe na Mungu ambaye alikuumba. Kwa hivyo Mungu anasikia maombi, na jioni hii tunapoenda kusikiza wimbo huu, unajua ombi ambalo utaliomba siku hii ya leo inaenda kuwa ombi la kubadilisha maisha yako, na maisha yako inaenda kuwa maisha ya kumtukuza Mungu, na utakuwa na maisha mazuri ya ushuhuda. Amen.
Mazuri tu sana. Yupo Mungu juu mbinguni asikiaye maombi yetu. Tunapoomba anajibu. Jioni ya leo najua kuna jambo umekuwa ukisema, Mungu nionekanie, Mungu nipiganie, Mungu hali hii si hali yangu. Mungu anaweza kusikia ukimuomba tu. Kuna huyu anasema ni Shem na Bishop Rex Okuto, Pastor amenijenga tukiwa maeneo ya Ebukanga. Anasema umewajenga tu sana na hilo neno, na najua kuna wengi wamebarikiwa.
Asante. Mungu awabariki.
Hawa ni watumishi wa Mungu wamesema wamebarikiwa pia wakiwa maeneo pale Bukanga.
Asante.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu, kuna watu wameishi kwa maisha ya kufinyika, maisha ya kuteseka, kwa maana wanafanya uamuzi ambao ni wao. Kwa maana Ishmaeli ni uamuzi wa mwanadamu wa kawaida. Kwa hivyo ameteseka kwa maana huwa anafanya uamuzi ambao ni wake.
Kabisa.
Jioni ya leo ningependa uombee watu wafanye uamuzi ambao wanamhusisha Mungu ndani.
Kabisa.
Waweke ahadi na Mungu. Mungu anapotenda iwe ni baraka. Itakuwa ni jambo la muhimu sana.
Kabisa.
Kwa hivyo karibu unapoenda kufunga nasi kwa maombi.
Asante. Kabla tu nifunge kwa maombi, labda nikukumbushe kwamba ukija kwa Agano Jipya, Paulo analinganisha Ishmaeli na mwili na Isaka ni roho. Unaona kung'ang'ana ambako kupo baina ya hivi vitu viwili. Ukisoma Galatians 5:19 utaona matendo ya mwili na yale ya roho vinapigana. Ni kwa sababu Ishmaeli ni wa mwili. Kwa hivyo usiegemee sana mwili, usifuate sana mambo ya mwili, bali fuata mambo ya roho ambayo ni mambo ya Mungu. Asante.
Amen.
Kwa hivyo tuamini ninapoomba kwako wewe ambaye ungependa kuokoka, ungependa kuwa sehemu ya hili agano la damu, wokovu wa Yesu Kristo, basi amini ninapoomba, na jioni ya leo Mungu atakuokoa. Asante. Baba yetu wa mbinguni, ni asante jioni hii ya leo. Nakushukuru kwa sababu we ni mwema, we ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Na Bwana, nakabidhi msikilizaji wangu mikononi mwako. Najua amesikia neno lako limemjenga. Hata yule ambaye leo hii amefanya uamuzi wa kuingia katika agano la damu, damu ya Yesu Kristo, ili awe mmoja katika uzao wa Ibrahimu kupitia Isaka. Bwana, naomba ya kwamba msamehe dhambi zake, mwokoe na umfanye kuwa mwanao siku hii ya leo. Wacha afurahie baraka za agano, wacha afurahie wokovu ambao umeletwa na hii damu ya Yesu Kristo. Kwa wale ambao ni wagonjwa, wale walio na mahitaji tofauti, vile vile naombea kila mmoja wao, maana hakuna nguvu zishindazo nguvu za damu ya Yesu Kristo. Na nena hii damu katika maisha yao. Wacha nguvu za damu ziwaguze walio na kansa, walio na magonjwa ya figo, walio na magonjwa ya sukari, magonjwa ya moyo na magonjwa mengine mengi. Natangaza ya kwamba damu yako inawakomboa jioni hii ya leo, kwa sababu Yesu, hii damu yako ni kipawa ambacho umewapa wanadamu wakaweze kufurahia. Nakupa sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.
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 Asante.
Amen. Tunashukuru sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Kuna huyu Alice kutoka maeneo ya Bukanga pia anasema amebarikiwa sana.
Asante Alice.
Tunasema asante sana dada yetu Alice.
Asante, barikiwa.
Na mtumishi wa Mungu, unapoondoka pengine kuna mtu amefuatilia mafundisho haya, na kama kawaida huwa tunawaruhusu wawapigie wenyewe simu, wasitupigie ndio tuwatafute.
Aha. Kabisa.
Ni vizuri mtu akupigie moja kwa moja, itakuwa umefanya jambo la kiurahisi sana kuliko atupigie ndio tukutafute ndio muunganike, itakuwa ni kazi ngumu.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hivyo unapoondoka tu, ningekusihi upeane namba yako ya simu ama namba ya mawasiliano kwa yule ambaye angependa muwasiliane baadaye.
Asante.
Asante.
Ya, ni kweli wengi hupiga simu, wengi huandika jumbe, wengi huhitaji maombi na ni vizuri.
Ndio. Yes.
Kwa hivyo nambari yangu ya simu ni 0729 664464, 0729 66 0729664464.
Na pengine useme jina kwa sababu hukusema.
Asante. Oh, sikusema jina. Naitwa Ben Omwoha, nashiriki Word of Life Church Esibuye.
Yes. Asante.
Barikiwa sana.
Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa kipindi na kwa mafundisho ambayo umekuwa nayo kwa siku ya leo.
Asante. Asante.
Najua kuna mtu ako mahali maisha yanaenda kubadilika.
Kabisa.
Itakuwa ni vyema.
Asante.
Unapofika maeneo ya Msibuye, maeneo yale wasalimie wapendwa kule.
Nitawasalimu.
Asante. Kuwa na wakati mzuri.
Barikiwa sana. Asante.
Thank you.